Yes, tunapozungumzia Ngalimited ni mtaa ambao ni maarufu zaidi ndani ya jiji la Arusha, lakini pia ni sehemu ambao vimetoka vipaji vingi sana vinavyotajwa kwenye majina ya mziki wa hip hop wa Arusha na Tanzania kwa ujumla, na imekuwa inafanyika stage moja ya kukuza vipaji ambavyo ili inaitwa Sanaa Mtaa. Stage hiyo imekuwa ni open mic ambayo imekuwa inawasupport sana wasanii wachanga na ndio ilikuwa lengo lake pia. Sasa nipo na Black ambaye pia ni muhusika na mdhamini wa hiyo open mic, lakini pia this time amekuja na project nyingine ambayo inaitwa Reunion. Atatueleza hii imekuja kwa lengo gani na pia target zake ni zipi katika kusupport mziki. Na nikwambie tu hii ni Kiswahili TV, jina langu mimi naitwa Deko B. Black, mambo vipi?
Poa kaka.
Harakati.
Fresh.
Muda mrefu hatujaonana tangu open mic kule, umepotelea wapi mzee?
Ni kazi tu nadhani ni kazi, hamna kingine sana. Yeah.
Mishe zinaendaje Ngalimited kule Ngalimi chini ya reli?
Zinaendelea poa. Zinaendelea poa na tunamshukuru Mungu, kila kitu kinasonga kwa wakati wake.
Ni muda mrefu sijasikia Sanaa Mtaa open mic.
Ilikuwa tuifanye Sanaa Mtaa, lakini kwa sababu ya mambo ambayo niko nayo kwa sasa hivi na harakati mpya ambayo inakuja, kwa hiyo tuliona Sanaa Mtaa tuistopishe kwanza, alafu tufanye kitu kingine kipya ambacho kiko on process pia. Yeah.
Tunapozungumzia Ngalimited ni sehemu ambayo imekuwa inatoa vipaji vingi sana. Tukianza na machali walikuwa wengi sana hapa nyuma, kina Chaba wametokea kule pamoja na wengine washikaji wa Kiroba wale lakini miaka ya hapa karibuni hatujaona ule moto ule, Ngalimited haijasikika zaidi kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Hivi changamoto imekuwa ni nini hasa tukijaribu kuangalia statistics za nyuma na sasa ni tofauti sana?
Ngalimited haijawahi kupoa na haitakaa ipoe. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kwamba tukisema kwamba ilikuwa zamani iko hot, sasa hivi haiko hot, tutakuwa tunaikosea kwa sababu kila siku Ngalimited imekuwa mpya. Kuna vitu vipya vinaendelea na tunavifanya na vitu vinafanyika. Though au brothers wale ambao walitoka kabla ya vijana wa sasa hivi wanatoa pia support, na japo sio wote. Kwa hiyo naweza nikasema sasa hivi ndio muda ambao pekee Ngalimited ina vipaji vipya na vikali kuliko hata wakati wa nyuma, japo tunafuata misingi ya wale ma brothers ambao walikuwepo. Yeah.
Na Ngalimi imekuwa kwa kipindi cha nyuma, japokuwa kwa siku za hivi karibuni sijasikia sana. Ni moja ya mtaa ambao kwa hapa Arusha kipindi cha nyuma ulikuwa unasifika zaidi kuwa na afujo nyingi, ukorofi, mabeto sana. Hivi hali ya Ngalimi kwa sasa ikoje?
Kwa sasa naweza nikasema iko kitu kwa sasa hakipo. Na Ngalimited sasa hivi kidogo kutoka kwenye kutokuwa na ajira, sasa hivi nadhani umeona ndo sehemu pekee hata vijana wanafanya kazi za toyo, kila mtu yuko busy. Sasa hivi tuna sehemu za chuma, tuna kila aina ya kazi. Kwa hiyo sasa hivi hakuna zile fujo fujo za zamani nini zimepotea, na sasa hivi hakuna, na ndio maana unakuta ndo mtaa, inawezekana ndo mtaa pekee kwa sasa hivi ambao unaweza ukazidiwa lese labda na Sanawari au wapi wapi. Ngalimited imepoa. Matukio ya Ngalimited hata ukisikia kuna habari ya wadudu, kuna wale wadudu ambao wanazika na kuna wale wadudu wa kuwa na talents. Sasa ukisikia habari hata maziko na nini, kuzikazika kwa fujo na nini, sidhani kama uliwahi sikia Ngalimited iko inatajwa katika kuzika kwa fujo. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, sidhani kama uliwahi kusikia, tuchukulie mfano wa yule kijana ambaye alikuwa tukio lake lilitrend kidogo kwa mauaji Dangote.
Dangote.
From Dangote mpaka sasa hivi ule ni ukanda wa upande wa pili Mbugani ambapo ili trend hiyo habari. Sasa kuanzia kwenye tukio la Dangote mpaka hapa sidhani kama kuna kitu kingine umekisikia. Na mitandao iliongea sana kuhusu Ngalimited ni waoga. Hiyo ni dhihirisho tosha kwamba sasa hivi hakuna vile vitu ambavyo vilisemekana Ngalimited viko. Ingekuwa kipindi Dangote yupo na habari za Ngalimited zinasikika, sidhani kama angesurvive mbele ya watu. Lakini alisurvive kwa sababu moja kubwa sana. Ngalimited sasa hivi kila mtu yuko na harakati yake.
Na kitu ambacho hujui, machali wengi sasa hivi wana familia, kuliko kuleta shida ikatoa shida mpaka kwenye familia, bora akae na harakati na ifanye katika njia sahihi. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukasema ni moja kati ya mtaa ambao ni very cool bro. Yeah.
Tukiachilia mbali machali wengi kuwa na majukumu ya kifamilia, lakini pia kipi kingine ambacho kimechangia zaidi kuwabadilisha vijana wa Unga Limited mpaka sasa wamekuwa watu smart, japokuwa hapa nyuma Dangote naye alikichafua kama ulivyosema. Watu walisema machali wa Unga Limited kule waoga sana.
Kuna baadhi ya mambo tu yamefanya Unga Limited kwanza iwe katika wakati mzuri ambao ni tofauti na ule wa zamani. Tukiachana na mambo ya kuwa na familia, nikiachana na mambo ya kuwa na biashara za kufanya, pia tumejifunza. Yeah, tumejifunza kwa, unajua kuna watu wako jela mpaka sasa ambao walikuwa ni watu wazima, ma brothers eh. Yeah, imetufundisha hata sisi wadogo kwamba kumbe inawezekana ukapotezwa katika uso wa jamii na ukapotea kabisa na usionekane, kwa sababu kuna mabro mpaka sasa hivi mimi ni tangu nikiwa mdogo Unga Limited mpaka hapa nilipofika wako jela na sijawahi kuwaona tena tangu wameshikwa. Kwa hiyo ile tayari inatufundisha sisi kwamba kuna jela afu kuna kupotezwa. Vijana wengi sana wamepotezwa kwa matukio yao. Na by the way tumewazika hadi marafiki, sisi marafiki zetu wengi tumewaweka chini bro. Sasa ile kidogo inakufundisha kwamba kama inawezekana ukapotezwa au ukafutika kabisa, bora uachane na mbishe nyingine mbaya. Yeah. Kwa hiyo viko vingi ambavyo vimetufanya tubadilike pia.
Okay, Black, sanaa ya mtaa ni moja kati ya project ambayo umesumbua nayo sana na vijana wengi nimeona wanashukuru kwa sababu imekuwa inawashika mkono na wamepata pia jukwaa la kuonyesha vipaji vyao. Sasa this time unakuja na reunion. Tungependa kufahamu, tumeona poster zinasambaa sehemu mbalimbali zikiwa zinaonyesha ile reunion. Ile ina maana gani na lengo lake ni lipi?
Ijulikane kwamba reunion sio mtoto wa Sanaa Mtaa. Reunion sio movement iliyozaliwa na Sanaa Mtaa. Sanaa Mtaa ni movement kama tunavyo, I mean, inavyofanyika SUA, ni movement ya open stage na ni free mic pia. Kwa hiyo reunion inakuwa tofauti na Sanaa Mtaa katika kitu kimoja. Cha kwanza, reunion inaleta wasanii wa ukanda wote wa chini ya reli pamoja. Nikizungumzia ukanda wa chini ya reli namaanisha wakati unashuka kutoka kulia kwetu ni barabara ya Eso ambayo shule Unga Limited ilipo. Nikienda mpaka barabara ya Njiro Lemara tunaishia pale. Kuanzia juu ya reli mpaka barabara ya Intel ndo ukanda huo tunazungumzia. Kwa hiyo reunion inakuja maalum kwa sababu ya watu walioko hapo katikati. Kwa hiyo kama ni watu kujiandaa, wasanii wajiandae wa ukanda huo nilioutaja. Kwa hiyo tunakuja na kitu kinaitwa Unga Limited Reunion. Ni baada ya matokeo ya kuona show ya Sanaa Mtaa imekuwa kubwa kiasi kwamba inahitaji iwe sasa na mbawa, tutoke kwenye kipackage ambacho kilikuwa kidogo tuje kwenye package kubwa. Ndio maana tunasema sio zawa la kutoka kwenye Sanaa Mtaa, ila ni idea mpya iliyotoka kwamba sasa kutoka sasa tumeona nitoke kwenye Sanaa Mtaa sasa nifanye kitu kikubwa ambacho reunion wengine wanaita festival. Na ndio maana kiserikali niliambiwa lazima kuwe na ulinzi katika hiko kitu. Kwa hiyo ni reunion, Unga Limited reunion ambayo itaanza kuanzia saa 3 mpaka saa 10 za usiku. Kwa hiyo ni issue ambayo reunion inaleta wasanii wote kwa pamoja, na lengo la reunion, Unga Limited reunion, ni kwa sababu tumeona sasa hivi tuna makundi mengi, tuna wasanii wengi ambao ni wakali. Chini ya reli always inakuwaga kali, unaelewa. Kwa hiyo tunachukua makundi yote na wasanii ambao inawezekana pia ni solo, wote, haijalishi unaimba nini, tunatakiwa tu. Ndio maana kauli mbiu ya Unga Limited reunion maana yake ni one mic to be held and one stage to be shared. Sisi tunashika mic moja kwa upendo na tuna share stage moja. Kwa hiyo hatutaangalia ni msanii wa ukanda gani, as long as unatoka, I mean, Unga Limited katika hizo nyanja nimetaja, basi unatakiwa uungane na sisi. Reunion ni neno la Kiingereza ambao tafsiri yake ni kwamba ni uletaji umoja tena, urudishaji wa umoja.
Ndio maana tukaita Unga Limited Reunion. Tulikuwa na mabrothers wengi. Kipindi ambacho ninakuwa katika game ya music niliwahi kupewa form za kujaza, nadhani katika nyimbo ya Kigoma ambayo ilifanyika na All Stars, walikuwepo wakina Diamond, Alikiba, wasanii wote kutoka wakina Linex, wote kutoka Kigoma. Ilivyofanyika Unga Limited tulipata bahati ya kufanya remix ambayo ilikuwa inaitwa Kiroba. Na remix ile ilihusisha baadhi ya wasanii wengi sana waliotoka ukanda wa chini ya reli. Sasa umoja ule ambao tuliona kipindi kile ndo tunaurudisha sasa hivi. Kipi kinafanyika? Tunarudisha umoja wa reunion kwa wasanii wote, tuwe na umoja na upendo na mshikamano, na tujue kabisa na hata na sisi tunatakiwa tukue kisanaa tukiwa pamoja. Kumbuka kuna usemi wanasemaga kidole kimoja kivunji chawa. Sasa sisi tunataka tutumie umoja ili tufikishe amini sanaa pale ambapo inatakiwa ifike kwa kutumia umoja wa Unga Limited.
Huu moja reunion sasa, kwa mtu ambaye hajaelewa, mtauandaa katika mfumo wa matamasha, na kama ni matamasha, kwa watazamaji, mashabiki watakaohudhuria watalipa viingilio au utaratibu ukoje? Hii reunion inafanyika katika mfumo gani?
Reunion ni free stage pia, ambaye mtu yote anaruhusiwa kuja, hakuna kiingilio chochote. Ni stage kubwa, mziki mkubwa, na hakuna kiingilio chochote kwa rika zote, kwa sababu hapa tulipo tuna options mbili ya kuwa na stage. Tumeona stage inaweza ikawekwa uwanja wa Sinoni au inaweza ikawekwa uwanja wa Royal, shule ya Royal, kwa sababu mazungumzo ya awali nilishafanya nao na wakaniambia nitakapokuwa tayari niende nikazungumze nao. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitakiverify tu baada, na ndio maana wakati umeona posters mtandaoni si hazijaandikwa specific date, hatukuwa na tarehe maalum pale, kwa sababu mpaka sasa hivi tumekuwa na utafutaji wa uwanja ambao options ni mbili, uwanja wa Sinoni, kwa sababu uwanja wa Sinoni tulikuwa tukabidhiwe tufanyie Unga Limited reunion, lakini kulingana na matengenezo ya hapa uwanja ulistopishwa kwa muda. Kwa hiyo kama utakuwa tayari before hiyo mwezi wa 8 basi tunaweza tukafanyia pale, lakini kama hautakuwa tayari tutafanyia uwanja wa Royal School. Yeah. Lakini ni show ya wazi, haina kiingilio wala nini.
Kwa sasa mziki ni moja ya kitu ambacho watu wengi wanapiga sana hela, wawe mameneja wawe wasanii, wanatengeneza mkwanja mrefu sana kutoka kwenye sanaa hiyo ya mziki. Sasa reunion, mbali na wasanii kupata nafasi ya kuonyesha vipaji vao, watarajie pengine labda kuna chochote katika mfumo wa kifedha wanaweza wakapata?
Yes, kuna baadhi ya wasanii mpaka sasa hivi tumeshaongea nao mazungumzo yale ya awali, kwamba kuna at least kiwango kidogo unatakiwa uende nacho hata nyumbani na wewe uonekane pia umefanya kazi pale. Kwa hiyo kutakuwa na chochote kitu ambacho wasanii, japo sio wote, unajua katika stage ya reunion tutachukua wale ambao ni hit. By the way, naweza tu nikatamka miongoni mwa watu ambao nimekaa nao na nimeshakusanya mawazo yao tayari na tumeshaongea nao ni ukanda wa Unga Limited, though kwa majina kidogo naweza nikahifadhi, lakini kuna wasanii tayari nimewaambia kwa sisi tutakachokifanya, kwa sababu tayari tuko tuna mshikamano wa awali wa kwanza, sisi tutaangalia hivi, sisi tutaibeba show yetu, tutaibeba show kwa wasanii 10 ambayo itakuwa bajeti yetu ni ya wasanii 10. Then kumbuka Unga Limited pia kuna watu ambao kila siku ya Mungu wanafanya ngoma, kila siku ya Mungu wanafanya, wanaachia matukio yao yanaonekana kwa mitandao. Sisi hatuko tayari siko tayari kuanzisha reunion kwa sababu ya msanii leo akaingia studio, ila nitafanya reunion kwa msanii ambaye kila siku anajishughulisha na studio. Kwa hiyo lengo la reunion sio kuchukua tu, tunachukua katika umoja, na ndio maana tunaanzisha grupu la wasanii wote wa reunion na kufanya promotions za ngoma na movement zao. Kwa hiyo kwa wasanii ambao watajitokeza, wale ambao ni budget itazungumza, basi tutafanya nao jambo. Yeah.
Sasa umesema mashabiki wataingia for free, lakini pia umesema wasanii watakaoshiriki reunion watapata chochote. Sasa huo mkwanja unatoka wapi wa kulipa wasanii?
Siwezi ku expose sana unatokea wapi hela, lakini wanatakiwa tu waelewe kwamba watapewa kiasi fulani ambacho tutakaa nao chini tutakiongea. Kwa hiyo hiyo kusema inatoka wapi ni sisi wenyewe tunajua. Yeah, sitaweza kuwa mwazi kwa hapo.
Bwana fresh sana. Mimi nimepiga story hapa na Black kutoka maeneo ya Ngalimitedi. Kule wanapenda kumuita Black, si unajua Chuga huko lugha zetu. Amezungumzia kitu fulani ambacho ni fresh sana, reunion ambayo itawakusanya wasanii wote ambao wako ukanda wa Ngalimitedi, lengo likiwa ni kukuza sanaa, lakini pia kuendelea kuishika mitaa kama ulivyoona walitisha sana kwenye pia open mic yao ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Sanaa Mtaa. Black, neno la mwisho kabisa kwa msanii ambaye amepata ujumbe tayari, lakini pia ajiandae vipi sasa ili siku itakapofika aweze kujiunga na reunion?
Hii ni kwa wasanii wote wa ukanda wa chini ya reli na sio juu ya reli, kwa sababu reunion, Unga Limited Reunion ni festival inakuja maalum kwa wasanii wa Unga Limited. Kwa hiyo wito wangu kwa wasanii wote ni kwamba hakikisha unakuwa mkali ili kuweza kuwin stage ya reunion, otherwise utafeli. Na tunakaribisha, yani kwa mpaka kuanzia sasa hivi wasanii wanakaribishwa kunicheki. Nadhani nitataja namba tu, kila mtu atakuwa fresh kunicheki na aniambie yukoje, na hata ikiwezekana atume ngoma, kwa sababu tuna sasa hivi pia tuna kamati ya kupitia ngoma zote na mazoezi lazima yafanyike tutakapoingia mwezi wa 8 tu wiki ya kwanza. Kwa hiyo tunafanya show ya reunion, lakini kwa msanii yoyote unakaribishwa kama unatokea ukanda wa chini ya reli, na lazima uwe mkali ili uweze kuiwin stage ya Unga Limited Festival ambayo ni reunion. Yeah man.
Tukiongelea Chuga, Ngalimitedi ni kweli ni moja ya sehemu maarufu, lakini kwa nini Ngalimitedi? Ni kwa nini hamjashirikisha hata mitaa mingine? Unajua Arusha, Ngalimitedi kuna vipaji ni kweli, hatukatai, lakini pia mitaa ni mingi, lakini pia kuna wakali kama ilivyo Ngalimitedi. Tukiongelea Kijenge, Mianzini, Sanawari, Sakina, Majengo.
Kwanza ni swali zuri, alafu umenikumbusha mbali sana baada ya kuliuliza hilo swali. Kwa nini Unga Limited? Ya kwanza ndo uzawa wa mimi, pia nimetokea Unga Limited, nimezaliwa Unga Limited, nimekulia Unga Limited. Na crew yangu ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa The Black Unit. Fight for Movement. Nadhani ilikuwa Unga Limited na ilikuwa pale Zawiani. Kwa hiyo nimefanya Unga Limited kwa sababu ndo sehemu nimekulia, na ndo ni sehemu nimezaliwa na kila kitu kimefanyika Unga Limited. Na pia ni kwa sababu watu wengi wa Unga Limited tunapopata nafasi inapotokea nafasi ya stage za juu, mfano show za stadium, watu wengi wa Unga Limited tulikuwa tunadharaulika, na hiyo ndio ukweli. Show nyingi sana zilizokuwa ukanda wa juu tulikuwa sisi hatupewi, na ndio maana tumeamua kufanya festival yetu. Si kwa ubaya, ni kwa sababu tunataka tuonyeshe mitaa mingine kwamba sisi tunaweza kufanya zaidi ya vile ambavyo wao wanatutazama. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa namba ya kunipata mimi kawaida ni 0625 54 61 60, I mean 0625 61 54 63. Narudia. Hii namba ni ya kawaida, ni cheki mimi kawaida ni Halotel ni 0625 alafu ni 61 54 mwisho 63. Ila kwa namba ambayo unaweza ukanicheck na track zako, kama ni msanii wa ukanda huo, ni cheki na namba ya Voda ambayo ni 0754 61 54 63. 0754 61 54 63. Hiyo ni cheki nayo.